Wiki kadhaa nyuma zilizopita, Zari the Boss Lady alikuwa akishare vitu mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa zawadi anazoletewa na mpenzi wake mpya ambaye sura yake anadai haijaonekana, lakini watu wamekuwa wakimfananisha kila mtu ambaye anakuwa karibu naye, ambaye yeye anamuita kumuita King Bae. Na kutokana na picha ambazo alikuwa akiposti, Zari the Boss Lady alionekana kuwa kwenye mapenzi mazito sana, na baadaye akaweza kusema kwamba countdown ya harusi yao iko karibuni. Lakini mitandao imeanza kusimama hivi sasa kwa sababu tangu ameweza kusema hiyo countdown kwamba imeanza, mpaka leo haionekani kwamba kuna chochote kinachoendelea, zaidi ya kwamba inaonekana kwamba mapenzi yake na King Bae yanazidi kupungua kwa sababu haposti sana zawadi kama alivyokuwa akiletewa zamani, maua na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimeanza kuwashtua watu. Hii inawezekana kwamba mipango ya harusi imeingia dosari. Mwanamama huyo ambaye ana watoto kadhaa ambao wengine ameweza kuzaa nao na Diamond Platnumz amekuwa akishare vitu vyake mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wanahisi hivi sasa ambavyo haonyeshi kinachoendelea, basi hakuna kinachoendelea, kwa sababu wanamfahamu kwamba angeweza kuposti chochote kinachoendelea, angeweza kuposti maua, zawadi au maandalizi mbalimbali, au anapokwenda kununua gauni na vitu kama hivyo. Badala yake amekuwa akiposti vitu vingine tu, kitu ambacho kimefanya watu wengi waweze kusema kwamba inawezekana harusi haipo tena, au inawezekana harusi imesogezwa mbele mpaka kiasi kwamba huwezi kusema tena kuna countdown ya siku inaendelea, kwamba zimebakia siku chache tuendelee kuhesabia mpaka siku itakapofikia. Kwa hiyo kitu kama hicho kimezidi kuwapa stress watu ambao wanamfuatilia sana Zari, watu ambao wanampenda sana Zari na ambao walikuwa wakitamani kwamba Zari aweze kufunga harusi na waone itakuwaje, lakini kitu kama hicho kimeendelea kuto kuonekana hikuwa kitatokea hivi karibuni. Kwa hiyo Zari ameonekana akiendelea kuposti vitu vyake vingine tu, kitu ambacho kinatoa ishara kwamba ndoa haiko hivi karibuni. Licha ya hivyo, Zari amekuwa akirushiana maneno mbalimbali pamoja na Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha kutokana na kile anachodai kwamba hapendi wanavyomtaja taja kwenye interview zao. Ukirudi nyuma kidogo, Diamond aliweza kumtaja Zari kwenye interview yake aliyofanya na Wasafi kwenye kipindi cha Block 89, lakini pia hata Tanasha alivyokwenda kwenye kipindi hicho hicho kilichopo Wasafi FM aliweza kutaja jina la Zari, kitu ambacho kilimkasirisha sana Zari, akaamua kutuma makombola ya maneno na vitu kama hivyo, akidai kwamba wamwache na vitu kama hivyo. Lakini ishu kubwa ni hiyo kuhusiana na Zari kuto kuonekana kwamba anafanya maandalizi yoyote ya ndoa, na hiyo imeweza kuwapa nafasi watu wengine kumsema na kumsimanga na vitu kama hivyo, na hakuna mpango wote ambao unaendelea hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kwamba unahisi Zari yuko kwenye maandalizi ya ndoa au ndoa haipo tena au imesogezwa mbele. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kutufollow kupitia Instagram Bongo Fasta.